Mwenyekiti wa taifa yeye anaingia leo jioni. Anaingia leo jioni kwa sababu bado ana mkutano mmoja Kigoma Kusini, sehemu inaitwa Nguruka pale.
Mm.
Kwa anafanya mkutano pale leo jioni, akimaliza ataondoka na chopa, atatua hapa leo, atapumzika. Kesho ataanza na mkutano kata ya Kakese.
Mm.
Atakuwa na mkutano pale asubuhi kata ya Kakese.
Asubuhi, mkutano wa asubuhi.
Akitoka atarudi kwenye mkutano wa Kashato ambao watakuwa sasa pamoja na hiyo timu yote. Mwenyekiti yuko na nani? Mwenyekiti yuko yeye, mwenyekiti yuko naibu katibu mkuu wa chama upande wa Zanzibar, yuko na mkurugenzi wa mawasiliano na mambo ya nje wa chama Mheshimiwa John Mrema, yuko pia mwenyekiti wa kanda hii ya magharibi sasa anaitwa Gaston Shundo Garubindi. Ni huo ni msafara wa mwenyekiti ambao watakuja hapa na sasa na viongozi wengine. Unajua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wao wana viongozi wengi wanakuwa nyuma yao.
Mm.
Wengine mimi naweza nikawa sijui kwa sababu niko huku muda mrefu, lakini hao ni ambao najua wako nao na watakuja nao.
Mm.
Sasa mwenyekiti akija huku kesho atakuwa kama nilivyosema kata ya Kakese.
Ndio.
Akitoka kata ya Kakese atakuja Kashato kufanya mkutano pamoja na viongozi wengine. And then siku inayofuata kwa maana ya Jumatano atakuwa jimbo la Mpanda vijijini.
Mm. Okay.
Mpanda vijijini
Hapo tunazungumzia tarehe 24 sasa.
tarehe 24 atakuwa Mpanda vijijini, au nyinyi mnaita wilaya ya Tanganyika.
Mhm. Mm. Okay.
Ambapo yeye atakuwa kata za Tongwe, atafanya mkutano Tongwe, atafanya mkutano Ikola na atafanya mkutano Kasekese.
Okay.
Ya, sasa kwa ratiba kwamba anaanza na mkutano gani wenyeji kule ndio wanajua. Lakini sisi tuliplani kwamba aanze Kasekese aje Tongwe amalizie na Ikola. Na nadhani itakuwa hivyo. Kwa hiyo atakuwa anaruka kwa chopa, kwa sababu chopa ni muda mfupi tu, ni rahisi kufika kwenye hizo centers zote.
Okay. Okay.
Alafu siku ya Alhamisi atakuwa na mikutano tena mitatu. Atakuwa na mkutano miwili, mitatu, no, atakuwa na mikutano minne.
Mm.
Mikutano mitatu jimbo la Kavu, kwamba atakuwa na mkutano pale Usevya, atakuwa na mkutano Mwamapuli, atakuwa na mkutano Majimoto. Alafu atakwenda kwenye ile kata ya Katavi ile ambayo imejitenga kidogo.
Yeah.
Jina inaitwaje hiyo ndio sijaipata, lakini atakuwa kule tena. Kwa hiyo mwenyekiti atakuwa na mikutano minne siku ya tarehe 25.
Okay. Tano.
Ya, kwa hiyo sasa wao wanakuja sasa, unajua ni kama vile tunakuwa sasa na mkienda kwenye vita, kuna wale askari wanaokuwa angani na kuna askari wa
Okay. Mm. Mm.
Wako chini.
miguu.
Sure.
Mm.
Kwa hiyo sasa hawa wakubwa ni wale wenye madege, ma helicopter, ma B-52 wale.
Mhm.
Alafu sasa kuna sisi infantry ambao tuko huku, ndio hawa tunatengeneza hii timu kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo wao wanapiga katiba mpya, wanaeleza umuhimu wa katiba mpya, wanaeleza tume huru, wanaeleza mambo mengine, haki za watu, wanaeleza kuhusu mazingira ya kisiasa jinsi yalivyo na nini, na wana encourage watu kujiunga na Chadema, wana encourage watu kurudi kwenye siasa, sababu watu bado wameogopa, bado kuna kakivuli fulani kanawafunika watu, na tunataka hapo kakivuli katoke ili tusonge mbele.
Okay.
Kwa hiyo unaona ni operation mbili zinazoenda wakati mmoja.
Mm.
Kwa hiyo tumetoka Kigoma, sasa Kigoma inaendelea. Na nikikueleza namba za usajili wa Kigoma,
Mhm.
ni balaa mzee.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.